Well, natumaini mambo yako yanakwenda poa na karibu wakati mwingine na YouTube channel yako. Mimi hapa ni Mary Joseph na miongoni mwa issue ambayo nimekuja nayo right now ni kuhusiana na Wema Sepetu, mwanadada ambaye ana influence kubwa sana kwenye social media, especially Instagram. Amekuja na jipya leo hii huku akituambia kwamba amemisi kuwa kwenye mahusiano, amemisi kuwa kwenye mapenzi, amemisi kupendwa. Je, ni ya kweli haya kwamba mpaka sasa Wema Sepetu hayuko kwenye mahusiano? Ingawa ni muda mrefu sana hatujawahi kumuona Wema Sepetu akishare na sisi picha za mtu ambaye yuko naye kwenye mahusiano ama kutueleza ama kuexpose mahusiano yake. So ni muda mrefu na sisi pia tumekaa hatujui Wema Sepetu anamdate nani, japo limekuwa ni jambo ambalo watu wengi sana wanalitamani kutoka kwake. Sasa maneno aliyoyasema watu wengi sana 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 wamecomment, lakini kila mmoja yuko na mtazamo wake. Na unafahamu pia hata Diamond Platnumz naye alisema amemisi kumpenda mtoto wa mtu, amemisi kuingia kwenye mahusiano. Leo hii Wema Sepetu ameposti hivyo hivyo naye kwamba amemiss. Lakini ukiachana na hayo, kuna mengine mengi ambayo ameandika kupitia posti yake hiyo ambayo imezua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Anyway, ukitaka kujua ameandikaje na watu wame comment vipi, wamemwambia vipi Wema Sepetu katika hilo, basi endelea kubaki nami ili niweze kukujuza kwa uzuri zaidi na kwa undani kuhusiana na hii issue. Lakini kabla sijaendelea, nikukumbushe tu kama bado hauja subscribe channel hii, fanya hivyo sasa. Kwa kufanya, nenda chini ya hii video, bonyeza neno la subscribe, then kwa mbele utakutana na alama ya kengele, pia utaibofya hiyo alama. Hapo utakuwa umeturn on hiyo notification bell ili kuweza kujipatia habari zetu kwa wakati zaidi punde tu tutakapoziweka mahali hapa. Of course mambo ni mengi, lakini hii pia ni miongoni mwa issue ambayo nimekutana nayo nami nikaona ni vema kukushirikisha ili uweze kujua, jamani, kumbe jimbo hapa liko wazi, Wema Sepetu hayupo kwenye mahusiano. Lakini ukituuliza kwamba mwanaume wa mwisho kudate naye ni nani, sisi tutakwambia yule future husband, kwa sababu kutokea pale ama kuanzia pale hatujawahi kumuona kabisa Wema Sepetu akitupostia picha yoyote akiwa kwenye mahusiano ama yupo na mwanaume fulani kwamba yuko naye kwenye mahusiano. Lakini bila shaka kwa sababu ni muda mrefu sana tangu alivyokuwa na yule future husband yule PCK, ina maana kipindi chote hiko hapa kati hayupo kwenye mahusiano, japokuwa kuna video nyingi sana ambazo kuna story nyingi sana hapa kati zilikuwa zinatokea, mara wao Wema yuko kwenye mahusiano na Danzaki, mara wao Wema Sepetu yupo kwenye mahusiano na nani, na kuna siku pia alisema yupo kwenye mahusiano na mwanafunzi aliyemaliza chuo kikuu, lakini ndio hivyo watu wakatamani kweli kumjua, ikashindikana. Kwa Wema amekuwa si mtu wa hivyo, lakini leo hii amekuja kutuambia hiki kitu alichokifanya. Ameposti hiyo video clip huku akiwa na background ya huo wimbo wa Tiwa Savage wa Somebody's Son. Then akaandika hivi, Somebody's son gonna love me so hard one day, I am telling you, mama wakwe, mawifi, mashemeji na kadhalika, mtaona wivu wa ajabu. Then akaandika just kidding cause I am lovely person, sidhani kama I'm difficult to love au tu waulize waliopita. Mwisho kabisa akamalizia I miss to be in love though, akaweka viemoji vya kufunika macho, then akamalizia kuandika but I'm happy. Kwa unaona kuna vingi sana vimeunganika katika hii posti, huku akisema kwamba yani ipo siku mtoto wa mtu kuna siku atampenda, yani mtoto wa mtu kuna siku atanipenda sana, nakwambia mama wakwe, mawifi, mashemeji na kadhalika, ehe, wataona wivu wa ajabu, yani mtaona wivu wa ajabu. Then akasema natania cause mimi ni mtu ninayependeka, yani Wema ni mtu ambaye anayependeka, au kama vipi waulize wale maex au wanaume waliopita. Hapa alivyosema kwamba mtu waulize waliopita kwamba yeye hapendeki ama ni vipi, lakini mwisho akamalizia kusema kwamba I miss to be in love though, kwamba amemisi ama nimemisi kuwa kwenye mapenzi, kupendwa, kuwa kwenye mahusiano, but I'm happy. Yani amemisi, jimbo liko wazi lakini yuko happy. Unajua bana, mtu unaweza ukawa single lakini usifurahie maisha yako ya usingle, kwamba uko unaendelea unaendelea kutafuta ama unaumia katika ile hali ambayo uko nayo. Lakini kitendo cha Wema kusema but I'm happy, amemiss lakini yuko happy, ina maana hana mpango wa kuingia kwenye mahusiano, kwa sababu mtu ukiwa happy na kitu chako ulichokuwa nacho, ina maana hauna tena haja ya kufanya nini, ya ukipata iko kitu kingine. Kwa hiyo anasema kwamba I miss to be in love though, but I'm happy. Anasema yuko na furaha ila amemiss kuingia kwenye mahusiano. Je, ni muda gani mpaka sasa Wema Sepetu hayuko kwenye mahusiano na mtoto wa mtu? Hapo sasa ndio hatujui.
Lakini hapa mwanzoni anatuambia kwamba ipo siku mtoto wa mtu atampenda sana, lakini pia hata wakwe, mawifi, mashemeji na kadhalika watamuonea wivu kwa namna ambavyo atapendwa. Hapa akamalizia kusema just kidding cause I am loving person. Anamaanisha kwamba yeye ni mtu anayependeka na sidhani kama ni mgumu sana katika kupendwa, au tuwaulize wale waliopita. Hayo utakapomuona ex wa Wema Sepetu huko, muulize kwamba Wema Sepetu ni mtu wa namna gani kwenye mahusiano, ni mtu ambaye anapendeka, ni mtu ambaye hivi hata umuonyeshe kipi yeye hatopendeka ama ni vipi. Anyway, jaribu kuwauliza huko utakaokutana nao, maana amesema tuwaulize waliopita, lakini kikubwa zaidi amesema amemisi kuwa kwenye mahusiano lakini yuko happy. Ina maana Wema Sepetu hataki kuingia kwenye mahusiano ama pengine ameridhika na hali yake ya usingo. Kwa usimuone Wema amesema kwamba yeye ni hivyo, yani amemisi alafu ukapeleka maombi wakati mwanzo amekwambia ako happy. Ina maana ana furaha hata hivyo alivyo, yani ana furaha, sio kwamba anatafuta. Yani jimbo liko wazi lakini hajadhihirisha kwamba anatafuta, lakini tu ametuambia yuko happy kwa maana kwamba awepo asiwepo yeye kwake hivyo, yani always yuko happy. Comment ni nyingi sana. Kuna huyu hapa Sudi Brown akasema Sepenga, mwingine akasema we love you, I think that is enough for now. Ambia tunakupenda sisi, yani si mashabiki zako tunakupenda, nafikiri hilo ndio linatosha kwa sasa. Huyu hapa anasema ipo wakati wa Mungu hata kufunga milango na utazaa, na utampata. Unaona, yani ipo wakati wa Mungu upo wa kufungua milango na utampata. Unaona, huyu hapa akasema kwamba, mwingine akacomment akasema ungenichagua mie nikuchagulie mtu wa kuwa naye jamani. Lakini huyu akacomment akasema beautiful, it's your trademark, we always on point, but love, I'm telling you, being single and is a privilege. I am single too and I enjoy my life more than ever before. Cheers. Anamaanisha kwamba beautiful is your trademark, sweet, always on point. Yani anamaanisha kwamba anamshauri Wema Sepetu kwamba yani kuwa single ndo kinga tosha, yani kuwa single ndo kila kitu, kwa sababu hata yeye pia yuko single na ana enjoy life yake. Kwa anamshauri Wema Sepetu aendelee kuwa single. Huyu mwingine hapa akacomment akasema what a feeling dear, ila hopeful utampata tu na it could be me au mwingine yoyote. Usiweke condition tu, sema ili mradi awe anapumua tu, inshallah utampata baby Wema Sepetu. Akatagi pale account ya Wema Sepetu kama zote, unaona anamaanisha kwamba tunaamini ama yani hivyo kwamba ipo siku utampata tu, anaweza akawa yeye huyo aliye comment hapo ama mwingine, lakini hapa anaambia usiweke conditions, yani usiweke mipaka ama usiweke vigezo kibao kwamba namtaka hivi, namtaka hivi, namtaka hivi, unaweza ukamkosa, ili mradi tu awe anapumua. Haya sasa Wema Sepetu umeambiwa mwanaume yoyote ile, mradi tu awe anapumua, kwa usiweke condition katika kumtafuta huyo mtu wa kuwa naye kwenye mahusiano. Mwingine hapa alicomment akasema Mungu akupe hitaji la moyo wako. Huyu hapa anasema tunasubiri kwamba connection. Mwingine akasema come love me madam, I'm joking, niko so young. Huyu hapa anasema hebu siku moja weka video bila ya makeup tukuone. Mwingine akasema kazuri hivi alafu kazuri sana, love you dada Wema. Anasema huyu hivi unajua mpaka sasa nipo single kwa ajili yako jamani. Mwingine akacomment akasema kwamba anyway, huyu hapa anasema boss niambie nikusaidie kutafuta mpenzi mwaminifu tucheze harusi faster. Huyu hapa anasema wow, so miss you but you take long time without post, I need to see always your post. Huyu hapa anasema I only wish and pray inside my heart for you darling to have kid, will love you endless. Huyu hapa anasema Wema Sepetu hapo kwenye love itabidi kamati ya ufundi na Mayuda tukae tutathmini usajili. Je, ni ehe. Huyu hapa anasema jamani, natamani mrudiane na Danza, kwani ilikuwaje jamani? Kwani alikuwa kwenye mahusiano? Huyu hapa anasema but Diamond Platnumz still love you Wema. Huyu hapa akasema natamani siku nizae mapacha mmoja nikugaie. Jamani, uzae mapacha elfu moja mgaie Wema Sepetu, ya kweli haya. Huyu hapa anasema Wema, you are now a growing woman, why can't you now find a man To marry him and be your man for life. You know what, my sister? The world cannot finish its colors 'cause it has no many colors. Now choose one and make him to be proud man in the history, 'cause marrying a beautiful woman like you is one of the blessing in life for some men. Walk on my advice, please. Kwa hapa huyu anamshauri, anamwambia kwamba kwa nini usimtafute mwanamume yani wa kukuoa kabisa, so just a boyfriend, just a love, hapana. Yani mtafute yule wa kukuoa kabisa, kwa sababu unajua bana, mambo mengine huwa sometimes tunajifungia wenyewe. Pengine hata atakapoolewa kabisa ndipo kizazi chake naweza kikafunguka, tukajikuta amezaa mtoto, kumbe Mwenyezi Mungu hataki, alikuwa hapendi labda Wema Sepetu azae ama apate mtoto kabla ya kuingia kwenye ndoa. Kwa watu wanamwambia ni sawa unatafuta, lakini hebu jaribu usitafute tu boyfriend ama usitamani kuingia kwenye mahusiano just mahusiano tu, yani kama mahusiano, hapana. Hebu try to find a perfect man ambaye utaingia naye kwenye ndoa, alafu utaona ile baraka zinavyo ama milango inavyofunguka uko na hatimaye unaweza hata ukapata mtoto kabisa. Anyway, hebu drop comment yako kwa namna ambavyo Wema Sepetu ametuambia hapo kwamba amemiss kupendwa, amemiss kuingia kwenye mahusiano, lakini yuko happy. Ina maana Wema Sepetu hayuko kwenye mahusiano sasa hivi. Did you believe it? Hebu drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph.